We go pray the prayers.
Maombi kwa ufupi sana,
The prayers in brief.
lakini kwa muhimu sana,
But very importantly,
ninataka maaskofu wasimame hapa mbele kwa ajili ya kutamka maombi ya baraka.
I want the bishops to stand here at the front to declare the prayers.
Mama huyu ambaye ni rais wetu wa Tanzania,
This mother who is our president of Tanzania,
mimi nilipoona mambo yanavyoenda, miradi inakamilika, watu walifikiri haiwezekani, lakini tukaona mama amesimama na akahakikisha miradi mingi inakamilika.
when I saw how things were moving, projects were filled, people thought that it was impossible. But we saw that mom stood and he made sure many of projects were fulfilled.
Mimi ninamshukuru Mungu,
I really thank God.
lakini ninataka maaskofu wetu hapa, tutaenda kuomba kwa ajili ya rais wetu,
But I want our bishops here will go pray for our president.
na maombi haya nitaomba apewe Mike Bishop Apostle Maboya na
And these prayers, Archbishop Maboya,
watu kama watatu watakaotuwakilisha.
about three people who will represent us.
Lakini kabla hawajafanya hivyo, naomba watu wote sasa, ikiwa yeye amesimama pale, tuinue mikono juu, watu wote, yeye akiwa amesimama tu pale alipo, tutaomba maombi kwa ajili yake.
But before they do that, all people, while she stands there, lift up your hands, all people, while she stands there, where she is, we'll pray the prayers.
Nataka kila mmoja omba lolote unaloweza kumtakia Mheshimiwa Rais.
I want everyone
Paza sauti, omba pale ulipo.
pray anything that you wish for the president. Raise your voice and pray where you are.
Tamkia neno tu kabla maaskofu hajatamka.
Just say word before bishop say anything.
Hata maombi ya mtoto yanahitajika.
Even the prayers of a child is needed.
Omba tu, tamka unaloweza. Mungu ampe nguvu, Mungu amwezeshe, Mungu ampe kibali, Mungu ampe neema, Mungu amwezeshe.
Pray, just say anything. God to enable her, God to give her favor, God to give her grace, God to enable her.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kila mmoja kwa nafasi yako.
Everyone with your one,
Thank you Jesus. Katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Basi wakati huu tutaacha maaskofu waombe na kutamka baraka.
Now let us leave the bishop to pray by declaring blessings.
Karibu.
Welcome.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunalitia jina lako Mungu tukiomba neema ya upendeleo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayesikia, maana sikio lako sio zito wala mkono wako sio mfupi Bwana. Nasi tunajua unaweza kutenda, umekuwa ukitupa amani Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo umekuwa ukililinda taifa hili katika yote Bwana Mungu wetu na Bwana wetu, ukafanye tena kwa mara nyingine, ukaachilie wema wako na fadhili zako Bwana, ukaachilie ukuu wako juu ya rais wetu hata anapoenda katika uchaguzi, ukampe kibali Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maana ukimpa kibali wewe ukiwa kama ngao na kigao, itakuwa sawasawa na moyo wake ulivyokusudia, maana ni wewe ulioruhusu kwamba mtu akusudie jambo nalo litatimia na nuru itaangaza katika njia. Basi ikawe hivyo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunaendelea na maombi.
Our dear Heavenly Father, we want to say thank you yet again for this moment that you have given us. And Lord God, even for our Excellency, that Lord, we pray for her upon the very heavy duty that is bestowed upon our shoulders, even your protection and the angels of heaven to protect her, my Father and my God, even in the coming elections. Lord God, we pray, even it's been prophesied that the doors will continue to open for her, even my Father and my God, for another time. We want to say thank you. We want to bless you. We want to lift you, Lord God, even for our entire cabinet and for everybody that pertains to this grace. In Jesus' name we pray.
Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tukimleta mtumishi wako, rais wetu tunayempenda, e Bwana, mambo yako mbele yake, bila mkono wako hawezi. Tunaomba e Mungu wa mbinguni ukamsimamie, mpe watu Bwana wa kumsaidia ili aweze kufika na kuvuka madaraja yote yaliyo mbele yake. Twamkabidhi mikononi mwako tukimtenganisha na maadui kwa jina la Yesu.
Bwana, ulinzi wako ukawe pamoja naye kila mahali anakokwenda, na kila mtego uliotegwa na adui ukateguke kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mpe neema ya kwenda mkoa kwa mkoa wakati wa kampeni na mambo yote yaliyo mbele na vikao vyote vilivyo mbele. Mungu, mpe afya njema. Mlinde mwanamke huyu, e Bwana, kwa ajili yetu wa Tanzania. Mlinde Mungu wa mbinguni, maana ni kiongozi wetu uliyetupa. Tunamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen.
Na kama makuhani walivyoomba, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Naomba tukae.
Please have a seat.
Haleluya. Mnayo furaha?
Are you happy?
Wangapi wanao furaha?
How many are happy?
Nisikie kelele na vigelegele.
Let me hear noises and joy.
Nimepewa ruhusa nimalizie mambo yangu kadhaa. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maaskofu wote,
We thank God for all the bishops, but also
lakini vile vile Bishop Bendera,
Bishop Bendera.
wewe umekuwa katika nafasi ya kumwombea rais sana.
You're being in the position of praying for the president a lot.
Dakika moja tu tupatie.
1 minute.
Dakika moja.
Only 1 minute, please.
Karibu salimia.
Welcome.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya Bishop Bendera.
Clap your hands to Jesus for Bishop Bendera.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume, kwanza nakupongeza kwa kazi uliyoifanya, na si kazi rahisi. Sisi tunafahamu ambao umetukuta hapa Dar es Salaam. Vita uliokuwa nayo ni kubwa, umepigwa vita lakini hujawahi.